J&R Mtita TV, J&R Mtita TV, J&R Mtita TV. Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Rafiki namba moja wa burudani na michezo.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Mambo vipi?
Poa.
Kwa majina ni nani?
Mimi kwa jina naitwa Popa.
Popa.
Pius.
Okay.
Ndio.
Mkazi wa Mbagala.
Ndio.
Sawa sawa. Tuanze kwanza kwa Young Africans ambao jana wamefanya mkutano mkuu pale Mwalimu Nyerere International Convention Center. Wamezungumzia vingi sana mafanikio, lakini pia ajenda msimu ambao unaofuata. Tumeanza na swala la bajeti. Yanga wameweka bilioni 20 kuelekea msimu ambao unaofuata. Bajeti msimu uliopita ilikuwa ni bilioni 17 ambazo wametumia. Wewe kama mdau wa soka hapo, una lipi la kuongelea kutokana na mafanikio ambayo wamewapata Young Africans msimu uliopita kuanzia kwenye ligi kuu, Azam Sports Federation Cup, lakini pia hata kufika hatua ya fainali kwenye kombe la shirikisho barani Afrika kwa bajeti ambayo wao wametumia ni bilioni 17?
Kwanza naomba niwapongeze Yanga kwa hatua waliofikia. Ni hatua ya kipekee sana. Sawa? Na hii kidogo imetia chachu kuwafanya wajiamini na kujua wapi walipo na wapi wanatakiwa kuendelea. Sawa? Kimsingi bajeti tumeisikia na tumeielewa, na timu yoyote duniani inayotaka mafanikio cha kwanza lazima iwekeze. Hili ndo la muhimu sana. Uwekezaji ndio chachu ya matokeo yote duniani. Nje ya uwekezaji basi hatuwezi kupata matokeo. Kwa hiyo kwa bajeti yao ambayo wameweka Yanga, kama wataamua kuwekeza kwa maana kupata wachezaji wenye quality wa viwango vikubwa, basi watafika mbali kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu. Ndio.
Lakini pia kwa mkutano ulivyoendeshwa, wengi wamesifia mkutano umeendeshwa kidigitali, mkutano umenyooka, kulikuwa hakuna malalamiko yoyote. Labda kwa vilabu vingine unadhani kuna la kujifunza hili?
Ni kweli. Unajua kila kitu kizuri lazima msifie mwenzako. Sio kila kitu mponde tu. Yanga kweli mkutano umeenda vizuri. Wameenda kwa uwazi zaidi, wamejielezea wapi walipotoka, wapi walipo na malengo yao, na wadhamini wao wameweka wazi. Cha msingi sio maneno, waende sasa kwenye utekelezaji. Unajua tatizo la mambo mengi ya nchi yetu kwenye vilabu, maneno yanakuwa mengi tofauti na vitendo. Kama vitendo vitaendana na maneno yao, mimi sikufichi, Yanga watafika mbali kwa hatua waliokuwepo na hatua wanayoenda nayo. Ndio.
Tumeona jana pia wakiongelea swala la uwanja, ndio kitu ambacho wanaenda kukitekeleza. Uwanja story tangu siku za nyuma ulikuwa ukiongelewa sana swala la uwanja, swala la uwanja, lakini hasikuweza kutimia. Jana wanachama wameuliza swali hilo, wakahakikishiwa kwamba wanaenda kujenga uwanja na washaomba eneo pale, eneo ambalo wako nalo kuongezewa pale Jangwani. Unadhani kwenye hili the unavyoona uongozi wao unawatimizia baadhi ya mambo, mashabiki wanafurahi kwenye hili la uwanja litaenda kutimia chini ya uongozi wa rais wao Hersi Said?
Bwana, naomba nikwambie tu ukweli. Unajua tatizo la vilabu vyetu sasa hivi viwili vikubwa vya Simba na Yanga, siasa ndio imekuwa kubwa kuliko utekelezaji. Watu wanaongelea siasa. Kwa hiyo inawezekana yale wanayoongelea mengineyo yakawa ni siasa tu, lakini ukweli halisia ni pale wanapoenda kwenye vitendo. Sawa, vitendo ndo halisia yenyewe. Mimi nashauri vilabu vyetu vya Simba na Yanga viondokane kwanza na siasa, viende kwenye mfumo wa mpira. Hii siasa ndio imekomesha vilabu vyetu sisi. Unakuta mtu pale anakaa anaongea mambo mazuri, lakini kwenye utekelezaji hiki ni kitu kingine. Yanga kweli wameongea mambo mazuri, nimeyakubali, nimeyapenda. Lakini je, ni nani wa kuyasimamia na kuyatekeleza kuyafikia malengo? Hilo ndio tatizo la nchi hii katika vilabu vyetu hivyo viwili. Wengi wako pale kwa ajili ya siasa, lakini sio mpira, sio sports. Hilo ndio tatizo letu.
Lakini mpaka picha na ramani tumeziona.
Nakwambiaje, toka enzi ya Manji watu washaidiwa mambo mengi mazuri, lakini utekelezaji hamna. Tatizo la nchi hii sio maneno, utekelezaji. Ndio maana nasema nchi hii vilabu hivi viwili viko kwenye siasa. Waondoe siasa katika hivi vilabu, wawekeze mpira. Hivi vilabu vitafika mbali sana, na vilabu hivi ni vikubwa sana katika Afrika. Ndio.
Gamondi ametambulishwa kama kocha mpya wa Young Africans. Jana ndio ilikuwa surprise kubwa.
Kuna majina yalitajwa mengi sana na vyombo vya habari kama tetesi, lakini watu wamepewa surprise, amekuja Gamondi. Kwa unavyoona ukubwa wa Yanga ulipofikia kwenye msimu ambao umeisha, msimu ambao uliopita, anakuja kuweza kuendana, anaweza kuendana na kasi ambayo Yanga wanaitaka kwa CV yake, the way walivyohitaji hapo tutajia sisi.
Kocha yule ni mzuri na CV yake iko vizuri. Je, atapata wachezaji sahihi? Shida iko hapo. Na ili upate wachezaji sahihi lazima mfuko ufunguke shehe. Mfuko, kitu kizuri duniani hela. Wewe unataka mchezaji mzuri, utampataje? Hela, wekeza hela. Mimi nadhani Yanga wafikie hatua waamue kuwekeza fedha. Tunamtaka nani wanachukua. Iwe bilioni 2, iwe bilioni 3, waache ubaili. Sawa, mimi naamini watafika mbali. Tatizo la nchi ni uwekezaji tu kwenye hivi vilabu. Hivi vilabu havijaamua kuwekeza kwenye mpira.
Nadhani pesa wanao ya kutosha.
Kwa bajeti yao bilioni 20 wanaweza kuwekeza vizuri, wakachukua hata wachezaji watatu, wanne, watano wa bilioni 2 2, bilioni 3 3, yake ikawa vizuri. Uwezo huo wanao. Lakini je, nani wa kuyasimamia hayo na kuyafikia malengo? Kama Yanga katika bilioni 20 wataamua kuwekeza kutafuta wachezaji kweli wa bilioni 2, bilioni 3, wanne, watano waka pale, mimi sikufichi, tusiongopeane. Yanga inachukua kombe hata la klabu bingwa Afrika.
Turudi kwa upande wa Simba Sports Club. Simba kitu kikubwa ambacho kinaendelea sasa hivi ni mikono ya kwaheri. Thank you. Tumeona Erasto Nyoni, tumeona Jonas Mkude, tumeona Ouattara, tumeona Victor Akpan, wote wakiwa nje. Unadhani hayo ni machaguo sahihi kwa Simba kwa baadhi ya wachezaji ambao tayari washatoa? Kuna watu walikuwa deserve kuendelea hapo au walikuwa wanapaswa kuendelea?
Kusema ukweli, maamuzi waliyofanya Simba mimi naona walichelewa sana. Maamuzi waliyofanya Simba wako sahihi. Wale wachezaji kusema kweli hawana quality ya kuchezea Simba hii. Simba ifikie hatua itafute wachezaji wenye uwezo wa kuitendea haki Simba, sio akina Agban, sio akina Okwa. Uwezo huo hawana. Simba ifikie hatua sasa itafute wachezaji wenye kuitendea haki Simba, kwa maana wale professional player. Unajua wakati mwingine nashangaa unakuta mchezaji wa kimataifa lakini kiwango chake ni sasa sana mchezaji kutoka Namungo, sasa sana kiwango cha mchezaji kutoka Kagera. Sasa unajiuliza tofauti yake nini ya huyu kusema professional player? Sasa sababu unapokuwa professional player, mchezaji wa kimataifa, inatakiwa uwezo wako utofautiane na wale walioko ndani. Sasa kuta Agbani mfano, sasa sana mchezaji ambaye yuko Namungo au yuko Kagera, viwango vyao vinaendana. Sasa nini maana yake? Simba kwa panga walilolifanya, mimi nasema wamechelewa. Wafikie hatua sasa watafute watu wenye uwezo wa kusema huyu kweli mchezaji wa kimataifa, huyu kweli anaweza akatufikisha mbali. Wachezaji wapo, tatizo tu ni hela. Kama hela ipo, basi wanao uwezo huo kutafuta wachezaji wakawekeza, timu ikawa vizuri.
Kwa hili panga ambao linapita pale Simba, hii ni ishara labda ya kwenda kuleta kweli wachezaji wasema hizo wanaleta hizi ni nondo.
Kwa hili panga walipitia ni zuri. Sasa je, tatizo liko hapa. Je, watapata wachezaji sahihi? Tatizo la Simba mkono wao mfupi. Nikisema hivyo inaeleweka. Kuna wachezaji wazuri wenye uwezo huo, sawa, lakini je, utakuwa na uwezo wa kuwachukua wale wachezaji? Ushaona? Kwa sababu mchezaji anakuambia mimi nataka mshahara milioni 45. Wewe unalialia, oh mimi nitakupa milioni 20. Mchezaji hawezi kuja professional player, atakaa pembeni. Lakini kama Simba inaamua sasa, bwana fulani wewe njoo, tutakulipa mshahara wako milioni 50, kaa hapa. Wewe njoo, mshahara wako milioni 60, kaa hapa. Wewe njoo, mshahara wako milioni 70, kaa hapa. Simba inapata wachezaji wazuri na wenye viwango vizuri. Tatizo la Simba mkono mfupi. Maneno yamekuwa mengi sana. Tutafanya hiki, tutafanya hamna. Pale nao wamekaa zaidi kisiasa tu. Lakini sio kimpira. Kama unaenda kimpira, mimi nakwambia Simba hii itafika mbali. Lakini pale yamekaa maneno. Unasema namleta Miquissone. Hadithi hizo. Miquissone anamwambia mimi niko tayari, lakini je, mshahara wangu mtanitendea haki? Kwa sababu kule nilipo nakula 90. Sawa, basi nilipeni hata 70 basi. Mnaanza oh, mnakaa pembeni. Sawa, anakuja Adebayo.
Anakwambia na mimi club nachukua 50 au 45. Nilipeni, mnaanza oh. Tatizo la Simba maneno na vitendo ni vitu viwili tofauti. Wafikie hatua waweke hela. Wachezaji wapo. Tatizo Simba hela. Maneno tu moto nani ule uongo tu. Weka hela, weka mzigo, wachezaji wapo.
Mwalimu Moa ameshamweka pale msaka vipaji, msaka kweli talent, wacheza boli wanakuja Simba pale. Kwani nyewe mna shaka gani?
Mimi nakwambia ukweli, tusifichane bwana. Msaka vipaji atasaka vipaji, atawaletea, lakini wale wenye vipaji hawatakuja Simba, watakuja maneno tu. Kutokana na fedha hawajawekeza kwa wachezaji. Wawekeze pesa, wachezaji wapo. Unajua mchezaji bwana uweze kupata free. Mchezaji mzuri unavunja mkataba. Wewe za timu gani? Vunja mkataba njoo. Sasa mchezaji mpaka anakualuza. Au anaamua mwenyewe kutoka ile timu. Kwa sababu hapati nafasi. Adebayo acheze kule. Esbelekane analilia kutoka, wewe ndio unasema wewe ndio mzuri. Luis Miquissone kule wanampiga bench, wewe unasema wewe ndio mzuri. Hiyo sio kweli. Tafuta mchezaji quality player ambaye unaweza ukavunja mkataba wake ukamchukua. Tuongee ukweli bwana, tusifiche. Katika sports haitaki ubabaishaji. Timu zetu hizi ziwekeze kwenye mpira. Hazijawekeza bado. Sawa? Sio huyo Mo, sio nani, hawajawekeza kwenye mpira. Wawekeze kwenye mpira, mpira utaonekana. Sawa, mpira sio hadithi. Mpira ni kitu ambacho kimenyooka. Weka hela unapata kitu kizuri. Hata mwanamke mzuri shehe hela. Gari nzuri hela. Sasa unataka kitu kizuri unataka upate bei rahisi, haiwezekani. Simba iamue sasa, iwekeze fedha, wachezaji wapo. Vunja mkataba South Africa pale, vunja mkataba Kameruni, vunja mkataba sijui Ghana, chukua mchezaji weka pale. Mafanikio yapo shehe.
Neno la mwisho la kuambia na wadau wa soka, tunajua tunaelekea kwenye dirisha kubwa la usajili itafunguliwa hapo Julai mosi. Una kitu gani cha kuambia kutokana na tetesi ambazo sasa hivi tunaona zipo kwenye vyombo vya habari, zipo kwenye magazeti?
Mimi mawazo yangu ni mawili tu. Tuache siasa kwenye mpira. Tuache siasa kwenye mpira. Sawa? Mpira hautaki siasa. Cha pili, timu ziamue kuwekeza. Uwekezaji ndio mpango mzima. Bila uwekezaji mimi sikufichi, tutaishia tu kuongea ongea tu basi. Lakini kama timu inaamua kuwekeza, bwana tunataka tulete hapa wakina Mayele kama watano. Tunataka tulete hapa, sawa, wakina Miquissone kama watano. Timu zote hizi zitafika mbali. Lakini Simba na Yanga kusema ukweli wa Mungu hazijaamua kuwekeza kwenye mpira. Sasa timu ambayo naona kidogo inajitahidi kuwekeza sasa hivi na Mungu akijalia itafika mbali, sema itachukua muda, ni Azam. Azam kwa system hiyo wanayokwenda nayo ya uwekezaji watafika mbali. Sema tu Azam nyuma ya picha inahujumiwa na Simba na Yanga, ndio maana haifiki mbali. Azam wakiamua vunja benchi yote ile, tafuta wale wageni waje kuwekeza pale. Sawa? Ni benchi la ufundi usiweke wa kwetu kwetu hapa, tafuta wa nje waje pale wawekeze. Tunamtaka fulani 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 aje hapa. Mimi sikufichi, Azam itakuwa ni timu bora barani Afrika kwa sababu mtaji upo. Tatizo tu hajapata watu sahihi pale wa kuweza kuifikisha pale. Na halikadhalika hata Simba hajapata watu sahihi. Hata Yanga hajapata watu sahihi. Wanaongea tu siasa lakini uwekezaji hamna. Chukua wachezaji wa maana, quality player, mambo yataenda vizuri tu. Mimi nakuwa kuna hayo machache tu.
Asante sana bwana kwa maoni yako.
Amen.
Maisha yanavyozidi kwenda ndivyo teknolojia inazidi kukua, na teknolojia inahitaji elimu. Sullivan Provost ni shule ya wavulana inayopatikana Kibaha mkoani Pwani. Inatangaza nafasi za masomo kwa kidato cha kwanza mpaka cha nne. Tuna walimu wenye weledi wanaofundisha masomo yote kwa lugha zote. Elimu ya michezo mbalimbali pia inapatikana. Tunamjenga mwanafunzi kwenye masomo ya ziada ili kumpa ujuzi wa kujiajiri. Tupigie simu namba 0754210812 na 0715210812 au tembelea tovuti ya www.sullivanprovostschools.ac.tz.